So this one Gideon Moi, sasa unasikia hata kuna mtu anaongelelea yeye, lakini maskrini itakuja tu inamuongelelea hivi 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 hivi. Watch and pray. Mkiona kwa TV utasema kweli prophet alizungumza, alisema Gideon Moi ataongelelewa kwa TV. Tunaangazia Gideon Moi kwa TV. Hii itakuwa ni kama news. News.
On 28th September 2023, during a live Thursday service, Prophet Tito Lemo gave a prophecy concerning Gideon Moi, a son to the second president of Kenya, Daniel Arap Moi. The prophet said that we will see on our screens Gideon Moi being spoken about, and that it will make news headlines across the country. The prophet further said that Gideon Moi is supposed to reap many blessings because his father planted seeds to churches and even gave free land for the construction of churches. And on 8th of October 2025, to the fulfillment of that prophecy, Gideon Moi met the President of the Republic of Kenya, William Ruto, at State House, Nairobi, and consequently dropped his ambition to contest in the Baringo senatorial race that was scheduled for November this year. This, as the prophet had prophesied, made headlines across the country, and Gideon Moi was all over the screens in the country. Indeed, God does nothing without showing it to his prophets. And God is still saying something.
Tunaangazia Gideon Moi kwa TV. Hii itakuwa ni kama news. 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 Mtaona anazungumziwa. Huyu mtu anatakiwa kupata baraka mingi, kuvuna. The reason is baba yake alijenga kanisa, alipeana viwanja vya kanisa bure. Mungu akitaka kufanya kama Mungu huwa anafanya. Remember tulisema tuta restore, tutaokoa Kalonzo Musyoka. Lakini pia na huyu tusimwache. Stars. So this one Gideon Moi, sasa unasikia hata kuna mtu anaongelelea yeye, lakini maskrini itakuja tu inamuongelelea hivi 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 hivi. Watch and pray. Mkiona kwa TV utasema kweli prophet alizungumza, alisema Gideon Moi ataongelelewa kwa TV. Na ndio huyo anaongelelewa leo kwa Citizen, anaongelelewa kwa NTV, anaongelelewa kwa KTN, anaongelelewa kwa hiyo. Watch and pray.
President William Ruto has been forced to give in to the demands of KANU chairman Gideon Moi. The deal, which was negotiated at State House Wednesday.
They say extraordinary moments call for extraordinary measures, and that seems to have been the case that saw two fierce political foes for years now, President William Ruto and KANU Supremo Gideon Moi, meet at State House, Nairobi on Thursday, ostensibly to negotiate a win-win political deal. For Gideon Moi, an opportunity had presented itself.